Koko nilikwambia hawa watoto mimi niliwakataa toka mwanzoni.
Si mtoto yule mzee Matemba wanakodishaga mikokoteni ya maji, si ndio?
Sasa hivi hana hata mkokoteni hata mmoja.
We.
Hivi nje na napiga zarani kama kawaida.
Piga.
Sudi.
Baby sorry. Mara oh, sijui hani sijui imekuwaje.
Amuita baby?
Ndio.
Siwema, mimi nimevunja ndoa ya nani? Eh? Kwani wewe umeolewa? Nisikilizeni guys. Kama mmekuja hapa kwa sababu ya shari, mimi siko tayari.
Yaani hapa tumekuja kwa shari, shari ndio kwanza iko hapo juu ya bati.
Hey, yani kwa taarifa yako hapa mwimwa.
Mimi nahisi Siwema, ule ugonjwa wako wa denguo ulikuwa unakusumbua, nahisi bado hujapona kwa sababu hata unachokiongea ukifahamu.
Siwema, hiyo dengua vipi?
You hate me.
Pisheni. Siwema. Dengua.
Kwa hiyo mke wangu umeniteka? Mke wangu, mbona hivi? Mke wangu, mbona hivi bana? Eh? Mke wangu huko tunazalishana bwana, tunazalishana bwana. Hamna hela. Mke wangu, hamna hela. Mimi nakwambia kweli.
Geuka. Hebu tulia bana, mimi nina kazi zangu za kufanya.
Unanizalilisha mke wangu lakini.
Eh. Hii nini?
Mke wangu hii hela mke wangu.
Asa kumbe ulikuwa unanifuata kuja kuomba nini?
Kwani imetoka mfukoni kwangu hii?
Ah, imetoka juu, juu.
Sasa mke wangu mimi nilikuwa sijui kabisa kama kuna hiyo hela. Sijui kabisa. Na wewe tatizo lako ni wewe ambaye umefua nguo hujasachi. Ungeisachi wakati unafua hiyo hela ungeikuta hiyo.
Tokea lini mtu akafua nguo ndani kukiwa kuna hela alafu ikatoka ikiwa hivi kavu? Lini? Toka lini inakuaga hivi?
Mke wangu. Sasa sikiliza bana. Mimi kiukweli mimi kwa sijui.
Sasa wewe una uchungu na maji hapa mtaani. Wewe ndo mwenye uchungu sana, eh? Na kweli kama una uchungu na maji utatembea kwa miguu mpaka mji. Nenda. Ya maji.
Kama Mpalestina na Mwisraeli.
Pia mama kubwa, nchi wanasema ukiujua huu huu ujue. Angalia sasa, nataka nikuonyeshe nini ya huu maana ya huo msemo. Unachukua vya hapa tu. Kwanza tunaanza chimbo hili hapa, natoa, tunatulia kwanza hapa. Angwe. Ngoja kwanza, naweza kaja mama kubwa hapa. Chimbo la pili, dondoka baba, dondoka, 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 dondoka. Hili ni chimbo la pili. Dondoka baba, dondoka, dondoka. Tukafanye yetu. Jinsi amejifanya mjanja kuchukua 10,000, amesema nimekukomoa. Umenikomoa. Chimbo ngapi hilo? Pia mama kubwa. Tulia, tulia mke wangu, nitakufanyia mambo mazuri.
Unajua mimi hamna kitu nisichokipenda kama malumbano. Lakini yani maisha nayoishi kila siku naona hivyo vitu vina force kabisa kuingia kwenye maisha yangu. Kitu ambacho mimi sipendi.
Sasa unamaanisha nini unaposema hivyo?
Yaani ina maana toka tumekaa hapa muda wote tunaongea, na maana hujaelewa ninamaanisha nini? Kama hujanielewa basi kula tu chakula tuondoke.
Sasa kama ni swala la kumpiga Joa, tayari nilishakuelezea na nimekiri kwamba nilimpiga kwa sababu nilikuwa na hasira na ukanielewa. Na swala sijui la kumuongezea chips JULITA nini nini huko, tayari tumeshaongea, yameisha. Sasa unaposema hivyo, mimi hayo mengine kwa kweli sijui.
Ngoja nikwambie shamba. Kikubwa naomba utambue tu kwamba nakupenda, nakuheshimu, nakujali, na wewe ndio pekee mwanaume wa kwenye maisha yangu na ndio utakaye kuwa baba wa watoto wangu. Hayo mambo mengine mimi sihitaji kusikia.
Naelewa. Kiukweli mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Hebu tuache yaliyopita, si ndwele. Tugange yanayokuja sasa. Hayo mambo yote yaliyotokea, kila kitu tuachane nacho. Sasa tugange yanayokuja. Naomba utambue kwamba tu hata mimi nakupenda.
Njoo njoo njoo, sogea.
Vipi?
Angalia chini.
Kuna nini?
Angalia.
Haya si manyoya ya kuku tu haya.
Wewe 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 wewe.
Wewe mke wangu mbona una hatari wewe? Wewe unaona kitu cha hatari afu unatia mkono? Ah, mke wangu bwana, jiangalie.
Haya manyoya ya kuku na takataka.
Kwa macho yako kwa madogo unaona hayo ni manyoya ya kuku. Hayo sio manyoya ya kuku. Kila siku nakwambia hapa mtaani sisi tunaandamwa. Sasa watu wameamua kutoroga mchana, kuzimwa kuna nyota. Hii si hatari. Alafu mke wangu umekuwa mbishi sana wewe. Sasa kwa taarifa yako, huu uchawi ni uchawi mkubwa, haki ya Mungu. Uchawi wa huu si wa hapa. Ngende, umetoka ngende. Haya manyoya ya kuku unayoyaona hayo ni kwa sababu tu kuku ameshachinjwa, ameshakufa, sasa na sisi tunatakiwa tufe humu ndani.
Joa. Joa. Wewe shoga yangu hauna haja ya kunifanyia hivyo mimi Joa. Joa.
Shida yako.
Joa. Wewe rafiki yangu. Langu lako, lako langu. Huna haja ya kuendelea kugombana na bwana wangu.
Sikiza nikwambie. Siwezi kumheshimu mtu ambaye yeye mwenyewe binafsi hajiheshimu. Unanielewa sijui?
Joa. Jana nilikuwa nimekaa na Shisha. Na amekiri kweli kakukosea. Anaomba umsamehe.
Huo msamaha ndo unakuja kuniomba wewe? Si ana miguu yule. Aje yeye mwenyewe mpaka hapa niombe hiyo radhi. Anakutuma wewe vipi?
Basi haina tatizo Joa. Jiandae twende kwake mwenyewe Shisha kuombe radhi mbele yangu.
Asante. Nimekuja kuzoa hizi taka.
Kwani ilikuwaje?
Nipe natoka ndani, nilipofika hapa nimejikwaa zikamwagika.
Aha. Basi sawa.
Mama,
Abe baba.
babako yupo nyumbani?
Baba yupo katoka kaenda kule kwenye bao.
Ah, ameenda kwenye bao. Ah. Sawa, na mimi nitamfuata huko huko. Sema hapa nilikuwa na mamako kidogo tunapanga panga bajeti za nyumbani. Ndio hivyo tena. Ila nitakuja kumsambaratisha huko huko.
Aya, asante.
Haya, pole.
Asante. Aya mama.
Sio haki ya Mungu, wasiwasi ndo akili mke wangu. Unajua wakati mwingine vitu vingine wasiwasi ndo akili. Wasiwasi ndo akili. Naondoka.
Kujua Mama Mia Santa Maria Felicita.
Wacha.
Mususu.
Baba la baba.
Niambie mama.
Poa.
Kaa kwanza.
Yaani wewe kiboko.
Kwa nini?
PIZZO kiboko. Yaani kile kitoto kilivyokuja kule nyuma. Unaitwa.
Sasa.
Sikabidi ningia toilet kule. Nafikiri kwenda toilet kweli. Na wewe sijui umejiongeza vipi ukarusha vivideo.
Wewe unajua.
Nakusikiliza.
Unanisikiliza mimi mama? Nakusikiliza wewe ndugu yangu. Nakusikiliza wewe. Kumbuka mara ya mwisho tulikubaliana vipi mimi na wewe? Ukaniambia bwana, baby, mimi naenda kulifanyia kazi. Sasa umefikia wapi?
Nimefanyia kazi. Lakini PIZZO.
Lakini nini?
PIZZO, hivi unajua ni mume wa mtu? Na mke wako unamjua vizuri yani. Akilianzisha.
Sasa ngoja kwanza. Sasa mimi yani nitatoka hapa nitaenda kumwambia tu mke wangu eti sasa hivi niko na sikujua sijui niko na mimi mtoto mdogo bwana. Mimi sio mtoto mdogo bwana.
Mimi siendi kote huko. Yaani mimi nitoke hapa kikili kikili niende kwa mtu aliyenikosea aniombe. Yaani mimi kanikosea. Alafu tena nimfuate aniombe radhi, hata siwezi. Mimi nakwambia yule kashikwa na penzi la JULITA. Wewe si uniamini? Ipo siku utaamini maneno yangu.
Sasa hizo habari hapa zinafikaje? Mbona unaleta habari ambazo hazina hata mashiko?
Tatizo lako ndio hilo. Wewe kila ninachokwambia, yani unaniona mimi yani uniamini mimi, unaniona muongo sana, sijui unanichukuliaje. Bwana kwanza nenda, mimi nataka nioge zangu nitoke.
Unaenda?
Kwa bwanangu shimo la udongo.
Haya, nikutakia makazi mema.
Salimia bwanako asijiheshimu.
Si ameisha lakini.
Ameisha kwa
Mama, mimi sio mtoto mdogo bwana. Sikujua ifikie muda mimi na wewe tufurahie mapenzi yetu mama. Nakwambia kweli.
Unajua nini PIZZO? Mapenzi ni kikohozi na hayafichiki. Maana tenda wakati atakolea. Yakishakolea kila mtu atajua. Alafu mume wa mtu, unajua mume wa mtu ni sumu kabisa. Unataka kunitilia mimi sumu eh?
Sikiza. Yaani sawa ni sumu, lakini mimi sumu mimi huyo sio ya kukuzuru wewe. Sumu mimi ni wa kuzuru panya, sisimizi basi tu. Alafu yule mke wangu mimi na mudu yule, mimi huwa namfanya hivi, namfanya hivi. Yaani namwambia tulia, nenda kalale. Sana kudanganya. Babe. Sasa nakudanganya nini sikujua?
Basi sawa, nimekubalia.
Oh my God.
Lakini tu nihakikishie juu ya usalama wangu.
Usalama wako? Usalama wako upo hapa mikononi kwangu mimi hapa. Nakwambia ukweli. Sasa mama. Hizi mama hizi.
Za kwangu. Za kwangu mimi.
Zako hizo mama. Zako.
Za kwangu mimi.
Zako wewe mama.
Zote.
Zote. Hivi si ndio maana nakwambia hivi.
Jamani wewe.
Mama yangu. Yaani wewe mimi nitakufa kabla ya siku zangu. Usi wewe nitakufa kabla ya siku zangu. Umesikia? Huu ni mwanzo tu. Umeelewa? Eh? Na kama ni mgodi basi huu umeuchuma wa Tanzanite. Yaani umeuokota ule mgodi wa Tanzanite na unatema tema muda wote.
PIZZO.
Mtoto.
Ni PIZZO.
Sasa tunafanyaje sasa?
Basi kama nilivyokuambia, mimi kesho nitakutafuta. Nitazima simu yako nitakupigia. Maana namba yako bado nayo kwenye kikaratasi ulichoniandikia, si unakumbuka?
Na katika vitu ambavyo hutakiwi kusahau ni namba yangu mama. Izingatie sana. Si ndio?
Ah, siwezi. Sawa, basi mimi nikuache PIZZO, unajua nataka niwahi nyumbani.
Sawa. Mchumu tena. Chumu. Ni chumu.
Unapenda wewe. Bye.
Asante. Yaani wewe mtoto wewe.
Vipi kuhusu birthday yangu Jumamosi?
Yaani nyumbani daily dagaa kavu. Tukibadilisha mboga kidogo tunakula matembele. Yaani nyama au pilau mpaka siku ya sikukuu. Yaani ukisikia kuna watu wanaishi maisha kwa ajili ya kusindikiza watu, basi tunasindikiza watu.
Acha upumbavu. Tena niondolee ujinga wako.
Sasa mimi namshangaa sana SIWEMA. Sijui hayo maneno ya anayoongea yametoka wapi.
Mimi ninaamini hapa kuna kitu. Na hichi kitu kinachimba chini kwa chini.
Oh, asante sana Mama Mia Santa Maria.
Huyu mtu anakufuatilia wewe tu, anakuroga wewe. Yaani kila siku wewe ushirikina ushirikina na wewe. Unarogwa unarogwa wewe. Ukikosa unataka kurogwa. Na siku ukipata mbona hujatuambia kama leo mimi nimerogwa?
Acha upumbavu.
Mama kubwa umeshafika. Imekuwa bahati. Mke wangu ndo yule pale.
Ah, ndo mama mwenye nyumba.
Yule ndo mama mwenye nyumba.
Shikamoo mama.